Danieli 6 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 17. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Wewe ni mwaminifu. Wewe unatupenda. Sema nasi, ongea nasi. Tuna mwezi wa 10 uko mbele yetu. Hatuutazami kwa hofu, kwa sababu tuna siku tatu za kukuita uende pamoja nasi. Asante kwa ajili ya ulivyoenda pamoja nasi mwezi uliopita. Tumeuona wema wako, tumeona fadhili zako, tumeona matendo yako makuu. Tumekuona ukijitokeza kama shujaa, unatenda na kufanya kupitiliza. Sema nasi sasa, ongea nasi sasa, kupitia jina la Yesu Kristo Mungu nimeomba, sote tuseme amen. Mstari wa 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Mstari wa 22. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Bwana sifiwe. Siku ya Ijumaa kwenye maombi tulikuwa tumeangalia mstari wa nafikiri wa 14, jitihada ya mfalme ya kumwokoa Danieli baada ya kugundua ameingia kwenye hila. Danieli hapo mwanzo mfalme hakujua na kutambua kuna hila na kuna mtego. Ukisoma vizuri kwenye kitabu hiki cha Danieli utagundua wanasema kusiwepo na siku 30 za mtu kuomba Mungu mwingine yoyote isipokuwa kwa Mungu, isipokuwa kwa mfalme. Ukiangalia baadaye, lakini nyuma yake kulikuwa kuna kikao. Kile kikao kilifanywa kwa ustadi sana, mpaka habari hazikumfikia mfalme. Kikao cha kuumiza, kikao cha kufuta, kikao cha kuua. Na mfalme alipokuja alipokea zile taarifa. Alivyozipokea taarifa hakuzifanyia utafiti. Na kusihi mwezi wa 10 mpaka Disemba usiwe mtu wa mkumbo. Fanyia kila jambo utafiti. Ukiletewa habari itafiti kabla hujaiongea. Sasa ukisoma vizuri, baadaye wakamtia hatiani Danieli. Walivyomtia Danieli hatiani, wakafika mbele ya mfalme. Wasitaje ili kugundua kulikuwa kuna hila iliyosukwa. Walipofika kwa Danieli walipofika kwa mfalme hawakuanzia Danieli. Walianzia kuzunguka hapa, mfalme ulitoa amri, mfalme uliagiza, mfalme akasema ndio ndio.
Mfalme ukafanya ndio. Sasa kuna mtu, kuna kajitu, kuna kanini, kuna nini. Bwana si amearifu amri yako ya mfalme. Wakati baadaye, wakati mfalme ameshaanza kutikisa kichwa, maandiko yanasema wakatamka ni Danieli. Baada ya kutamka ni Danieli, kukawa na jitihada sasa. Mfalme akagundua, oho, nimeingia mahali pasipo penyewe. Nimepata wazo lisilo sahihi. Nimeingia kwenye mkumbo hapa. Nifanyaje? Maandiko yanasema akakasirika. Asubuhi ya leo tutaangalia makosa ambayo huwa wanafanya watesi. Watesi wote tangu mwanzo mpaka kwako. Mtesi au adui atafanya yote, lakini atafanya kosa la kiufundi. Na ndio maana Mungu wetu anatuambia tusiogope, kwa sababu atafanya yote, lakini lazima atakosea. Na atakapokosea ndipo Bwana atafanya mlango. Mwandishi wa kitabu kile cha Wakorinto anasema jaribu halijawapata, ni majaribu tu ya kawaida kawaida. Ijapokuwa majaribu kama haya wenzenu wameshindwa. Majaribu kama haya kina mama wenzenu wameshindwa. Majaribu kama haya vijana wenzenu wameshindwa. Lakini atafanya mlango. Kosa ambalo adui huwa analikosea, amelikosea kuanzia hata kwenye bustani ya Edeni. Alifanya, leo lile kosa limemfanya Yesu amekuwa ni Bwana wa mabwana. Amekuwa mfalme wa wafalme, ambaye kwake yeye kila goti linafanyaje? Linapigwa, la mbinguni na wapi? Nataka nikueleze wewe kazi yako nini? Twende tukamuombe Mungu. Twende tukamlilie Mungu. Bwana, adui au watesi wa ajira yako, watesi wa uchumi wako, watesi wa afya yako, watesi wa ndoa yako, watesi wa uzao wako, watafanya yote lakini watakosea. Kuna kosa. Kitabu cha Danieli tumekisoma mfululizo. Safari iliyopita tuliona Danieli, rafiki wa Danieli wakiwa wanatupwa wapi? Kwenye tundu, kwenye tanuru la moto. Lakini leo hatusomi habari ya kutupwa kwenye tanuru la moto. Tunaona adui kabadilisha mtindo. Majaribu huwa hayaji kwa muundo mmoja. Majaribu hayaji kwa kufanana. Na ndio maana kwenye eneo la sisi tuliookoka ni tofauti na mitihani ya shuleni. Mitihani ya shuleni tunakalili tu, tunamjua mwalimu huwa anatungaje. Kuna wengine huwa wanamjua yule mwalimu. Ukipata tu ile kanuni umepata 100. Na ukipata kanuni, ukikosea kanuni 0. Kwa hiyo kwa elimu tulifahamu kutazamia vinondo, sawa? Lakini kwa mitihani ya Mungu, yani Mungu hana kanuni za kunisaidia. Mungu hana kanuni za kukusaidia. Ukitazama juu hakuna msaada, kushoto hakuna msaada, kulia hakuna msaada, chini hakuna msaada, basi hapa katikati patakuwa na msaada. Kanuni ya mtu aliyeokoka, kamwe katu usikate tamaa. Kukata tamaa kumfanya Mungu ajiondoe, kwa sababu kukata tamaa ni kama kumkosea heshima, kumkosea adabu. Yeye anakwambia hata kama unaenda hulioni, unaona jaribu ni hili, huoni mlango, wewe endelea kwenda, endelea kwenda. Anasema nitafanya, hasemi kuna mlango.
Atafanya mlango. Ina maana huoni mlango, lakini hapo hapo pana mlango. Sasa watumishi wa Mungu wa Babeli wao walikuwa wanaadhibu, nani, hukumu ya kunyonga kwa njia ya kuchoma moto mtu. Hao wanaitwa nani? Wa Babeli. Shadrach, Meshach na Abednego walihukumiwa hukumu ya kifo chini ya Wababeli. Na tuliona Wababeli kama Wababeli, wao walikuwa na miungu inaitwa Izba, ambayo yenyewe unapotoa wahalifu kuwachoma ni kama ni kafara. Lakini leo tunakutana na watu wengine tena, hawa ni tofauti tena, maana wale walikuwa ni Wababeli, sasa hivi hawa sio Wababeli tena. Na hawa kinyume chao tofauti ya Wababeli na hawa akina Dario wa Medi. Hawa wa Medi ukisoma vizuri, wa Medi ndio kule kule ambako kina Ahasuero. Si ndio kule kule kwa kina nani? Ahasuero kule Ninawi kule. Na huyu Dario wengine wanasema, wanaohusika na maandiko, wanasema Dario huyu alikuwa ni mfalme kule kule kwa kina Esther, lakini ilikuwa ni kabla, ni wa kabla ya Ahasuero. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na dalili za kumfahamu Mungu wa Israeli. Sasa na hawa watu ambao tumesoma habari zao, hawa wa Medi, wakati wa Babeli hukumu ya moto ilikuwa ndio hukumu yao. Na wao hawa jamaa hawa akina Dario wa Medi, wao kwao moto ulikuwa ni kitu kimoja kitakatifu sana ambacho hawangeweza kumwadhibu mtu kwa kumuua kupitia moto. Lakini Mungu alikuwa anataka kuambia, Mungu wa moto angeleta moto tena, wangemwambia Mungu wa Israeli ni Mungu wa nini? Wa kuokoa na moto. Asubuhi ya leo Bwana anataka kukuambia chochote kitakachofanyika, kitakachosogea, kitakachotengenezwa au silaha itakayofanyizwa haitafanikiwa. Yaani Mungu wetu ndivyo alivyo. Na kutia nguvu na shime, endelea kumpenda Mungu ambaye habadiliki, asiyetishwa wala kutishika. Sasa tumeona habari hapa. Jambo la kwanza tunaona kama tofauti iliyopo, Mungu ni Mungu wa vizazi vyote. Mungu haanzii kuniokoa mimi, anaanzia aliokoa wengi. Kwa hiyo unapoingia kwenye jaribu au kwenye shida, usijilinganishe Mungu na wewe. Muone Mungu ana umri mkubwa kuliko wewe. Muone Mungu ana umri mkubwa kuliko nyakati na majira. Muone Mungu yule yule alikuwepo Agano la Kale. Muone Mungu yule yule yuko katika Agano Jipya. Muone Mungu yule yule katika kitabu kile cha mwandishi, mwandishi wa kitabu kile cha Waebrania anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ndivyo alivyo, habadiliki. Ukiona amebadilika, wewe umebadilika, na kwa hiyo uliyebadilika ni wewe, lakini yeye sio hivyo. Lakini hebu tuone sasa wale ndugu walivyokuwa wanawaadhibu watu ambao walikuwa wana makosa ya kama makosa ya uhaini. Ukiangalia hapa, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni makosa kama ya uhaini. Na Danieli walikuwa wamemtengenezea makosa kama ya uhaini. Sasa Danieli ameingia kwenye, ameshahukumiwa tayari. Tuliposoma mstari wa 16 unasema hivi: basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima. Neno daima nilaendelea kulisisitiza.
Na wewe endelea kumtumikia Mungu daima. Usimtumikie Mungu kwa misimu. Mtumikie Mungu kwa daima. Tumesikia ndugu yetu anasema ya kwamba akaambia ili upate uwanja twende wapi? Msumbiji. Kwani akienda Msumbiji akarudi tungelijua alienda? Ila yeye na Mungu wake anajua, Mungu anataka umtumikie daima. Upitapo katika maji mengi, endelea kumtumikia Mungu. Kwenye miali ya moto, endelea kumtumikia Mungu. Endelea kumtumikia Mungu daima. Kazini kwako, endelea kumtumikia Mungu daima. Kuna nyakati zingine ni ngumu mpaka tunataka kumjisalimisha kwenye mifumo ya dunia, lakini endelea kumtumikia Mungu daima. Maandiko yanasema yeye atakuponya. Dario anagundua ya kwamba utumishi kwa Mungu ndio utakaosababisha mtu apite kwenye maji atakuwa salama. Sasa tulipoangalia hapo, sasa tuangalie kwanza kuna tundu la simba. Labda tuangalie tundu la simba. Inavyoonekana lilikuwa ni shimo lililochimbwa kwa chini. Kwa maelezo haya hata historia, ni shimo au tundu lililochimbwa kwa chini kwa ustadi. Na hawa Wamedi, kumbuka, walikuwa hawana Mungu. Na mtu ambaye hana Mungu atakuwa na miungu. Kwa hiyo walikuwa wamelifanyia hivyo. Hata pale kwenye Jericho, ukisoma vizuri habari ya Jericho, Jericho ulikuwa ni mji, lakini pamoja na kuwa ni mji ulikuwa wamejenga kuta, lakini ulikuwa na ulinzi. Chini yao kulikuwa kuna miungu. Sasa walipochimba, haielezi lilichimbwa au lilikuwa, lakini kulikuwa kuna tundu. Na humo ndani ya lile tundu kulikuwa na simba. Na wale simba ambao tunaona wale simba sasa walikuwa kazi yao ni kama ndio kitanzi kunyongea watu. Sasa watumishi wa Mungu, tunaanzia na jambo la kwanza. Walipomtelemsha Danieli, huku mfalme akijitahidi sana kumuokoa, kitu cha kwanza maandiko yanasema alipotumbukizwa kwenye shimo wakaliweka jiwe kubwa. Na lile jiwe kubwa likawekwa mihuri, yani kwa leo tungeita lakili. Bahati mbaya lakili hazitumiki mara nyingi sana, lakini watu wa tenda ndio wanaweza kuwa mnafahamu. Tenda au watu wa mitihani. Nafikiri mpaka leo bado naendelea hivyo hivyo, kuonyesha kwamba hakuna forgery. Na lile jiwe lilipowekwa juu, fikiria, nataka tuanze na jiwe. Kwa Danieli alikuwa na hisia gani anaposikia jiwe linaletwa juu yake? Na kwa maadui wa Danieli walikuwa wana hisia gani wakati jiwe linawekwa juu yake? Kwa maadui wa Danieli kulikuwa kuna mambo yafuatayo. Mpaka ametumbukizwa, tumemuona, na limeletwa lile jiwe kubwa. Jiwe gani? Kubwa. Na wale walishasema kwamba amekwisha. Lakini hebu tupate picha kwa Danieli alipokuwa ametupwa kwenye tundu na jiwe kubwa limekuwepo. Kwa Danieli alipata wazo gani? Hebu watumishi wa Mungu, twende tuangalie Mwanzo 29, makosa yanayotendwa na watesi wako. Na haya ya makosa yatatendwa na watesi wako mwezi wa 10. Danieli, samani, mtazamo wa Danieli Kuhusu jiwe kubwa ambalo yeye yuko chini, jiwe liko juu. 29. Mwanzo 29 nitasoma pale. Mwanzo 29 nitasoma. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 2 na wa 3. Naye akaangalia na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi, na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima. Makundi yote hukusanyika huko, watu wakafingirisha hilo jiwe katika kinywa cha kisima, wakanywesha kondoo na kurudisha jiwe juu ya kisima, ya kinywa cha kisima. Nitaka hapa tuangalie juu ya unajua kila kabila huwa wana masimulizi yao. Wabena huwa wana masimulizi yao katika kabila yao. Hivyo hivyo Wasukuma huwa wana masimulizi yao. Na kila watu huwa wana, hata wakati mwingine wana nyimbo zao. Sasa na hawa juu ya jiwe, lazima wazazi walikuwa wanawaambia habari ya jiwe kubwa. Huyu ni Yakobo, ameenda huko wakati anakimbia. Baada ya kukimbia ameenda huko, amefika mahali penye kisima. Na kile kisima kilikuwa kina jiwe kubwa mno. Maana maandiko yanasema huwa wanakuja watu wakikusanya mifugo yao. Baadaye wanaondoa lile jiwe. Na lile jiwe likishaondolewa wanakunywa na wanalirudishia tena. Pata picha kwa Danieli anapoona kuna jiwe. Anatambua mimi ni uzao wa Ibrahimu. Mimi ni uzao wa Isaka. Mimi ni uzao wa Yakobo. Je, Bwana ana mahusiano gani na mawe yaliyokandamiza? Anagundua ya kwamba siku moja baba yangu Yakobo, na anamuita babu yake, alikutana na watu ambao wamekaa pembeni ya kisima, wanahitaji kunywesha mifugo yao, lakini kuna jiwe wanasubiri, lakini mtu mmoja anaitwa Yakobo aliliondoa jiwe. Na baada ya kuliondoa jiwe, baadaye akanywesha mifugo, wakalirudisha. Wazazi wakauliza, mbona mmerudi mapema na mifugo yenu? Wakasema kuna mtu ameliviringisha jiwe. Asubuhi ya leo usiogope juu ya jiwe, hata kama limetiwa lakili, hata kama limegongwa na muhuri. Muhuri inaweza kuwa ni vitu mbalimbali. Watumishi wa Mungu, watesi wetu, usifikiri wanafanya mchezo. Mtesi akitaka kukushughulikia wewe kazini, anaanzia mbali. Mtesi akitaka kushughulikia ndoa yako, anaanzia mbali. Mtesi akitaka kushughulikia afya yako, anaanzia mbali. Mtesi akitaka kushughulikia uchumi wako, anaanzia mbali. Ninakusihi tunapoendelea, jilinde na hila za mtesi. Wakati mwingine tamaa zetu. Kumbuka Mungu ametupa Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya utashi wako. Roho Mtakatifu ni zaidi ya hekima yako. Wakati watesi wako wanashughulika na wewe, Bwana wakati mwingine huwa hakuambii. Mungu sio mbea. Anakupa tahadhari ya kujikosa amani. Unakosa amani. Ni miongoni, anasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Sasa wakati mtesi anafanya kitu, Roho Mtakatifu anakukosesha amani, maana yake kaa chonjo. Unataka kusafiri, unakosa amani. Wakati mwingine kuna ofa mbalimbali, unakosa amani nazo. Sasa sisi hatujui kwamba Mungu anashughulika naye mpaka adui. Mwandishi wa kitabu kile cha Luka anasema adui zako watakuzingira pande ngapi? Zote, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukujua wakati wa kujiliwa kwako. Jiwe kubwa. Watumishi wa Mungu, jiwe kubwa lisikutishe. Mungu ataruhusu wafanye. Mungu ataruhusu wajipange. Mungu ataruhusu wafanye mikakati. Mungu ataruhusu pesa zimwagwe. Mungu ataruhusu uongo utawale na wewe uingizwe kwenye hila. Juu ya mtazamo wa Danieli juu ya jiwe. Najua Danieli kwa sema limewekwa jiwe, jiwe linanitisha mimi lakini sio Mungu wangu. Juu mtazamo wa Danieli sasa wa kwako. Nije wa kwako, wewe si wa Danieli. Twende kitabu kile cha Mathayo. Mathayo mlango wa 27. Mathayo mlango wa 27 mstari wa 60. 27:60. Maandiko yanasema hivi: Yusufu akautwaa mwili. Nimeanzia mstari wa 59. Yusufu akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Mlango wa 28 mstari wa pili. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake alikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Bwana sifiwe. Tumeona hapa habari ya jiwe tu. Kwanza mtazamo wa jiwe juu ya Danieli. Tunaona Danieli akajua, akawa anajua tabia za Mungu. Amefanya mambo mangapi juu ya mawe. Tumesoma tu mfano mmoja wa hapa, lakini ukisoma pia hata habari ya huyu mtu anayeitwa Musa, utaona Musa pale pale pia Bwana amefanya kitu. Musa alipokuwa akienda amekimbia yuko porini, utaona bado alikutana na kisima chenye jiwe. Lakini katika agano letu jipya tunasoma ya kwamba Yesu alipokuwa amekufa, mtu mmoja ambaye aliamua kuchukua dhamana ya mazishi yale, akachukua sanda ya kitani safi, akamviringisha, akamweka kwenye kaburi lake, maana lilikuwa jipya. Na baada ya hapo akaweka jiwe nini? Jiwe kubwa. Ukisoma vizuri hapa, kile kilichofanyika kwa Danieli kilifanyika pia kwenye kaburi la Yesu. Kwa sababu gani? Alipoliweka lile jiwe kwenye kaburi la Yesu, wakafika mjini, wakamwambia, mjanja yule alisema atafanyaje? Atafufuka. Nendeni mkaweke, mkapige muhuri, wasije wale jamaa wakaja wakamtorosha. Kwa Danieli hivyo hivyo kuliwekwa muhuri wa mfalme na wale maafisa wengine. Kama mfalme akija kwa hila, lakini na sisi hawezi kutuhamasisha na sisi. Jiwe walikuwa wakiweka mtazamo wa Yesu au mtazamo wa mzishi, wa mtu anayezika, alisema maiti yake isije ikaliwa na hayawani. Waliogonga muhuri walisema walikuwa wanazuia asifanyaje, asifufuke. Mtu mmoja alisema hivi, kama unajua utafufuka usiwaambie watu, yani usiwaambie watu kwa sababu wataanza kushughulika. Lakini Yesu akiwa mwana wa Mungu akasema nitafufuka. Wakaweka jiwe kubwa. Tulipofika wakati ule mahali pale, wanakadilia kwa sababu hakukuwa na vipimo. Yule aliyekuwepo kwenye eneo lile la bustani ya kaburi alitueleza ya kwamba inakadiliwa kwa vile vipimo alivyovieleza, lile jiwe lilikuwa kama lina tani 7. Tani ngapi? 7 ndio zimeweka jiwe. Ni jiwe kubwa alafu limetiwa na muhuri. Kasome habari, anasema kulitokea tetemeko kubwa. Kutoka wapi? Mbinguni. Na lile tetemeko lilipotokea, kitu cha ajabu kilivyofanya, walinzi wakawa kama wafu. Kwa hiyo tunaanza kwa mtazamo wa kwanza wa Danieli juu ya nini? Ya jiwe. Danieli hakutishwa na jiwe. Lakini hebu tuangalie kosa la pili ambalo wale watu walifanya makosa. Jambo la kwanza, kitabu cha Danieli, tunarudia pale pale, kosa la pili ambalo walifanya, Danieli mlango wa kwanza. Danieli mlango wa kwanza mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Na mkuu, niishie hapo. Kosa la pili ambalo wale maadui wa Danieli walilikosea, kutokujua kabila la Danieli. Tumesoma Danieli basi hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda. Huyu mwenye watesi, kabla ya kuanza kushughulika na Danieli, ilitakiwa waanze kushughulika na kabila. Kabila yake ni watu wa Yuda hawa. Hawa wa Yuda wana sifa gani? Na je, tukiwapeleka kwenye tundu la simba kutatokea nini? Narudia tena, hawa ni watu wa nani? Wa Yuda. Na tukiwapeleka ndani ya simba kwenye tundu la simba watafanyikaje? Hebu tuende kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo 49. Kosa. Mwanzo 49. Mwanzo 49. Na kualika kwenye maombi haya mazuri. Bwana afanye kupitiliza. Bwana afanye kupitiliza kwako. Bwana afanye kupitiliza ndani ya EAGT. Bwana afanye kupitiliza ndani ya taifa letu. Bwana afanye kupitiliza kupitia ndoa yako. Bwana afanye kupitiliza kupitia ajira yako. 49, maandiko yanasema hivi, 49 mstari wa 9. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu amepanda, alinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha? Kosa hilo, kosa kutokutambua nini? Kabila. Na kama wangelitambua kabila, na huyu asingelitakiwa Danieli apelekwe kwenye tundu la simba. Wangempeleka kwenye moto, wangempeleka kokote kule, lakini huyu anaitwa mwana, huyu ni baraka ambazo Yakobo anamwambia ukoo wa Danieli ni wana gani? Wa simba. Ukisoma Ufunuo, watumishi wa Mungu, yani hayo ni vizuri. Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu anatunza historia. Adui zetu hawajui historia zako. Hata wale wanaofanya vita kule Palestina hawajui historia. Wangelijua historia ya wana wa Israeli, wengine wangelisema tuachane nao hao. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye kabila gani? Ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kufungua kile kitabu na kuzivunja zile muhuri saba. Kwa nini tusimshangilie Mungu wetu kwa makofi? Kwa nini tusimpigie vigelegele Mungu wetu? Angalia jambo linalofanyika. Adui anaenda na kurupuka tu. Adui watakurupuka mwezi huu. Adui wataendelea kukurupuka tunapoenda mwezi Disemba. Lakini wasome kabila yetu, sisi ni uzao mteule, ni uzao wa kifalme. Angalia, kwa hiyo haikutakiwa Daudi zamani, haikutakiwa Danieli ahukumiwe kwenye tundu la simba, akatupwa pale. Sasa simba wa kabila la Yuda hivi ngesi visimba simba hivi. Kuna kijana mmoja ya Kibena fisimba. Alikuwa anasema yule alikuwa anasema masimba. Hao wengine ni masimba. Lakini Yesu ni simba. Yesu sio mnyama. Narudia tena, Yesu sio mnyama. Yesu ni simba wa kabila gani? La Yuda. Kulikuwa kuna hali ngumu, kuna kitabu kimekuja kina muhuri saba, kama zile muhuri tulizoziona huku. Muhuri ngapi? Saba. Makosa makubwa. Sasa hapo anapiga na muhuri tena. Watumishi wa Mungu, simba wa kabila la Yuda. Hilo ni kosa kubwa. Sasa simba wa kabila la Yuda amekutana na wale simba. Nafikiri kwa mara ya kwanza walikuwa wanasema ofa. Si ndio jamani, mtu hamjaachana, ameachana kwa muda mrefu, hamjaonana kwa muda mrefu. Nafikiri hata unakuta yani unajikuta umepiga kelele tena, achana na yule aliyesema nakuja. Ametokezea tu. Ghafla simba wanamuona simba mwenzio. Simba wa kabila gani? La Yuda. Huyo katokezea. Simba wa kabila la Yuda ana uwepo wa kimungu. Simba wa kabila la Yuda, watumishi wa Mungu, mimi nafikiri mbwa wa pale Ikulu ndio rais wa mbwa wote Tanzania. Eti ni kweli sio kweli? Mbwa wa Ikulu kama mbwa wa pale kwa mkuu wa mkoa make ndio mbwa ndio mkubwa kuliko mbwa wote wa mkoa wa Iringa. Sawa jamani? Sasa fikiria sasa na Yesu, Danieli simba. Sasa si ndio mwenyekiti wa simba wote? Alipofika pale wote saluti, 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 na wameweka na jiwe. Makosa yote wanafanyika. Watumishi wa Mungu, jiwe Yesu ni jiwe kula pembeni. Yaani walikuwa na makosa mengi jamani. Yaani naomba niseme hivi, hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya jambo hili. Makosa mengi ambayo waliyafanya. Yaani makosa mengi. Nataka nikwambie, Bwana anaruhusu adui zako waje, lakini wenye makosa. Wanakuja watakuzonga, lakini wana makosa chungu mzima.
Mimi Mungu amenibariki, huu ujumbe umenibariki kabla sijasimama na wewe. Nilipokuwa nimekaa mahali nilicheleweshwa sana kupata ujumbe. Mpaka baadaye nikawa nataka nivute simu niende mahali, niambiwe labda Mungu, lakini baada ya hapo mimi nilijua Mungu anasema na mimi tu. Kumbe watumishi wa Mungu, kiuhalisia tundu la simba halikuwa sahihi kwa Danieli, lakini tundu la simba lilikuwa sahihi kwa maadui wa Danieli. Kasome pale vizuri. Biblia ni mfalme anasogezea asubuhi, anasema jamani, ewe mtumishi wa Mungu Danieli, nafikiri tuna habari pale tunani. Bwana akaje akasema Mungu amenilinda, ameniponya, ameniona sina hatia mbele yako na mbele zangu mwenyewe, ametuma malaika wake, ametuma malaika wake. Baada ya hapo mfalme, Biblia inasema kwamba mfalme akaambiwa, akasema mtoeni. Alipokuwa mtoeni, mstari wa 14 tuliojifunza Ijumaa, jitihada ya mfalme kuwaokoa kina Shadraka, kumuokoa Danieli ikashindikana, akiwa amekasirika. Wamembana kwa vifungu na ibara. Wamemsomea ibara fulani, kifungu fulani, ibara fulani, kifungu fulani. Mfalme hatutakuelewa, hatutakuelewa, hatutakuelewa. Wamemfunga kwa vifungu. Nataka nikwambie vifungu vyote na ibara zote zisomwe, lakini Mungu ana uwezo wa kutangua. Akasema leteni. Maana wote waliokuwa mstari wa 14 ule unaonyesha jinsi walivyokuwa wamekuja waziwazi, hawajifichi, wako wazi wazi. Watumishi wa Mungu. Sasa akasema waleteni hao. Walivyosema waleteni hao, nao inawezekana. Wakasema Danieli si alitoka, na sisi tutatoka. Hawajui kabila. Tumeoshwa, tumenunuliwa. Sisi si mali yetu wenyewe. Nafikiri mwandishi anasema sisi si mali yetu wenyewe. Adui zako wasikuone mnyonge, wewe si mali yako. Wewe si mali yako, wewe si mali yako. Kuna wakati fulani mzee Kulola alihubiri mahubiri akasema yafuatayo. Wanasayansi wakasema tumegundua binadamu kumbe hana thamani yoyote. Wakasema nini? Wakasema tumegundua kumbe kuku ana thamani kuliko hata binadamu. Maana kuku nyama yake inafanyaje? Inaliwa. Lakini mwanadamu hata angekuwa mnene namna gani hana thamani. Mzee Kulola akasema walikosea wanasayansi. Mwanadamu tofauti na kuku. Kuna nafsi, kuna roho ndani yake. Kwa hiyo nataka nikueleze, adui zako wasikuangalie kimwendo mwendo wako hivi. Kuna wengine tunatembeaga hivi, yani ndio tunaenda hivi, lakini wasiangalie mwendo wetu, watuangalie kuna vitu. Wengine tunaenda huko kama tuna, lakini wasiangalie ile miendo yetu, wachungulie ndani. Wengine wanatuona tuna, yani malizi yetu ndivyo tulivyo. Wengine walikuwa hofu, tulilelewa na hofu hofu, lakini watuone tuna kitu cha ziada. Nataka nikutangazie, tutakapomaliza maombi haya, Mungu anakukumbusha, sio maombi haya yatakuongezea thamani. Alishakununua kwa bei ya mauti yake. Maombi haya yatakuwa yanakupatia ushindi. Maombi haya yatakuwa yanakuondolea uoga na hofu, kwa sababu shetani kazi yake akitaka kukuweza anakuletea kujihukumu kwanza. Ukishaanza kujihukumu huna ujasiri wa kumwendea Mungu. Kwenye maombi haya hatutajihukumu, tutaenda Bwana wa majeshi yuko mbele yangu. Bwana wa mabwana anatangulia. Bwana wa majeshi anaenda mbele yetu. Bwana, Bwana, Bwana. Watumishi wa Mungu, kosa lingine ni jina lake. Kosa lingine ambalo hawa watu walilikosea, ukisoma kwenye kitabu kile cha Danieli mlango wa 6 Utaona wakati hila yani wamembana Danieli, wanazungumza kwa mafumbo. Kuna watu, kuna kabila, kuna watu, kuna kabila. Baadaye akasema Danieli, huyo mtu nayemsema ni nani? Danieli. Ndipo mfalme akakasirika kwa sababu anamjua Danieli ana sehemu gani ya ustawi wa taifa lake. Lakini maadui wangelijua Danieli jina lake maana yake nini. Shadrach, Meshach na Abednego sio majina yao, ni majina ya utani, majina ya dhihaka. Lakini jina la Danieli ni original, halikubadilika. Danieli maana yake Mungu ni mwamuzi wangu. Mungu ni nani? Ni mwamuzi wangu. Kwa hiyo angelisema hivi, tunafanya vita na Mungu ni mwamuzi wake. Hivi atakuwaje huyu Mungu kama mwamuzi ndiye mwamuzi? Hebu sema mwenyewe, hebu jichukulie, jifanyie tu mwenyewe. Majina ya Wayahudi yalikuwa ni majina yenye nyuma yake kuna maana. Sijajua jina lako naitwa nani, lakini elewa jina lako. Mimi jina langu naitwa Ezekiel. Ezekiel, ukiangalia tafsiri ya Ezekiel, Mungu huimarisha. Kwa hiyo hivi Mungu hivi ataendelea kuniimarisha tu. Nitajiendea endea, Bwana anafanyaje? Anaimarisha. Sasa na Danieli, Mungu ni mwamuzi. Halafu kweli Mungu asiamue? Wangelianza kujisema, jamani tuwaache hawa. Kwa sababu ya jina lake tu tumwache, atakuja kuamua. Atakapokuja kuamua hila na sisi, nini kitatokea? Kwa hiyo walikosea. Ndio maana mfalme anasema Mungu wako atafanyaje? Atakuponya. Unayemtumikia daima atakuponya, atakuokoa. Yaani mfalme amegundua jina na maana yake, lakini adui hawajui jina na maana yake. Atakuponya. Asubuhi mapema, usiku kucha, Mungu huyu, watumishi wa Mungu anayeponya usiku kucha, aliamua kukesha. Kwa sababu Mungu ni mwamuzi wangu. Mbingu Mungu akaamua kukesha. Ukisoma Biblia inasema Mungu amefunga makanwa. Mimi nilipokuwa nalitafakari neno makanwa, kuna wakati fulani miaka mingi iliyopita, wakati nafikiri Mwalimu Nyerere, wakati wa vijiji vya ujamaa, walianza kuleta majembe ya ng'ombe yanayolima mpaka matuta. Walianza kuleta majembe ya ng'ombe mpaka yanapalilia. Nafikiri wote mnakumbuka kina Mzee Mbilinyi. Ng'ombe walikuwa wanafanyaje? Wanapalilia, ila walikuwa wanajua watakula mahindi. Walikuwa kuna likikapu fulani wanalibwika likikapu, ni si ndio? Kwa hiyo ng'ombe linapalilia huku linapenda kula, lakini wamependa kula, lina njaa hivyo hivyo. Kwa hiyo na wale simba walivalishwa likikapu. Haleluya! Haleluya! Bwana avalishe kikapu. Bwana afanye kitu. Bwana atende mema. Betheli Bwana tutendee mema. Frelimo Bwana tutendee mema. Mzee wazee Bwana watendee mema. Mashemazi Bwana watendee mema. Mama wajawazito Bwana watendee mema. Wagonjwa walioko majumbani Bwana watendee mema. Wenye operation Bwana watendee mema. Waliotendwa kwa ila Bwana watendee mema. Maana Mungu wetu ndiye Mungu wetu, ni Mungu, Mungu ni Mungu. Asubuhi Mungu alikesha usiku kucha. Mungu akeshe usiku kucha katika mwezi wa Oktoba. Mungu aende mbele yetu, tusimame. Haleluya. Ujumbe huu ni ujumbe wa kwako 100%. Ujumbe huu ni ujumbe 100% wa kamati ya ujenzi. Ujumbe huu ni ujumbe maalum wa 100% wazee wa kanisa na familia zenu. Ujumbe huu ni 100% kwa askofu wetu mkuu na ngozi zake zote mpaka chini kule. Ujumbe huu ni ujumbe ni maalum, upokee kama ulivyo. Sina sababu ya kulia tena.
Huna sababu ya kufadhaika tena. Huna sababu ya kukata tamaa tena. Bwana abatilishe. Mwezi wa 10 na kuendelea, hakuna simba atakayechukua tone lako la damu. Hakuna simba atakayechukua tone la damu la uzao wako. Katika mwezi huu Bwana kufanyie mambo makubwa. Hebu tumuinulie mikono yetu tukimwambia, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Angalia mashtaka, angalia mashtaka kinyume chetu, angalia mashtaka kinyume cha madhabahu ya Betheli, angalia mashtaka yaliyo kinyume kwa wazee na familia zao. Angalia Bwana mashtaka yaliyo kinyume kwa kamati zetu ndani ya nyumba yako. Bwana angalia, Bwana fanya, Bwana tenda, Bwana tenda, Bwana fanya, Bwana tenda, Bwana fanya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwamba kama wewe. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe mwaminifu? Ni nani aliye kama wewe Alfa na Omega? Ni nani aliye kama wewe mwanzo na mwisho? Baba nakupenda, Baba nakufurahia, Baba ninalicha na kulimidi jina lako. Sante Bwana wangu, sante Mungu wetu, sante kwa ukuu wako, sante Bwana wa majeshi, sante Mungu wa karibu, sante Bwana. Wewe ni kila kitu kwetu, wewe ni mwamba wetu, wewe ni kimbilio letu. Bwana wa mabwana, Bwana wa uzima, ni nani aliye kama wewe? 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 Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, wewe ni kila kitu kwetu. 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 Asante Bwana, asante kwa uaminifu wako. Asante, asante Bwana. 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 Katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu. Wewe unaweza. Wewe unatosha. Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Asante Bwana. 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 Ya asante Bwana. Asante Bwana. Katika jina la Yesu. Tunakupenda Bwana. Tunakupenda Mungu wetu. Tunakurudishia heshima, adhama na utukufu, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe unaweza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, tunavunja kila vizuizi vya mwezi wa 10 katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa wema wako. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Asante Mungu kwa matendo yako makuu katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Katika jina la Yesu. Hebu tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri na vigelegele. Haleluya. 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 Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu.
Sentensi ya mwisho ya mfalme inasema hivi: ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni, sio mbinguni tu, na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na ndiye atakayekuponya wewe. Haleluya, tumpe Bwana tena makofi. Haleluya, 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 haleluya. Mungu wetu ni mwema. Nikuombe tuje. Mzigo wa Bwana ni asema mzigo wangu ni nila yangu kwanza ni laini. Halafu mzigo ni nini? Ni mwepesi. Nila ya kwake ni laini, tutakuwa na masaa 12 kila siku. Mzigo wake ni mwepesi, tutakuwa tutamwambia Mungu kitu.